Washiriki wanaoshiriki katika mchezo, yani hiyo ligi championship iwe NBC Premier League iwe daraja la pili, wasishiriki katika masuala ya kubeti.
Usishiriki kabisa. Hiyo inakata.
Sababu mfano mwamuzi ndio kachua mkeka wake kaeka Pamba na Yanga, yani GG na point kama 4, si ndio? Hapo KMC hapo, si ndio? Stadium. Afu kati ya milioni yake, ana milioni hizo 4, si ndio? Dakika 80 hawaelewi, yani Pamba la watu nini?
Imeisha.
Sasa tu penalty tu.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo yani sheria mimi ungeiweka hiyo, yani imzuie mchezaji ama kiongozi au mtu yote ambaye anashiriki katika masuala ya kandanda asishiriki katika masuala ya kubeti, na kama ukimkuta na beti basi afungiwe maisha.
Na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja kuna red card, kuna offside, kuna sijui mpira kutoka, kuna sheria gani ambayo unaona inakata sana, inakata sana mchezaji?
Sasa ukiyatoa yote hayo pia unakuwa huna ladha.
Kuipunguza. Moja tu, mimi nataka moja tu.
Yaani hauwezi kuyatoa hayo.
Kiuni, tufanye ile kiuni kwa maana hii isingekuwepo.
Mpira hutaki kiuni.
Wewe ungekuwa na uwezo wewe unacheza mechi, unacheza mpira. Namba ngapi mgongoni?
Mimi kama kalenda namba yote nacheza.
Namba yote unacheza. Ile unaoipenda sana ambayo unaifanyia
Namba yangu sana mimi namba yangu kabisa ni official namba 10.
Namba 10.
10, yeah.
Hivi mimi inaniumiza sana kichwa hiki kitu. Ni nani asipocheza vizuri kwenye nafasi yake namba 10 naye anashindwa kucheza vizuri?
Inategemea na muhimili wa timu ulivyo. Ambao kuna mwaka mmoja Manchester United ile waliamini watu kwamba United inabebwa na David Beckham. Ferguson akawaambia nitawaonesha leo nani anayebeba United.
Hizo ni za ndani kabisa.
Akamweka bench Roy Keane. Beckham akupiga hata cross tano. Shafa mzuri akupiga cross.
Tano.
Baada ya kuingia Roy Keane, Beckham ndipo akapiga cross. Akaja akapiga cross zile, akaambia nadhani mmemwona nani anayebeba Manchester United. Kwa mpira mchezo wa ushirikiano. Hata kama mtu awe mkali kiasi gani, basi ukali wake unaendana na akikutana na wakali wengi wenza wake. Yaani mfano, unaweza kukuta mbona mfano kama Yanga hiyo. Ili Yanga ione ipo, yaani iwe kwenye peak, ione kwenye ubora wake, basi awepo nani? Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Yeah. Ushava mzuri. Kwa sababu ni timu ambayo tayari ishakuwa tayari. Ila timu zingine bado. Kwa hiyo unapotoa mfano wa Yanga kwamba ili Yanga iweze kuwa kwenye piki yake basi lazima awepo Khalid Aucho. Kwa maana yake akiwepo Khalid Aucho ndipo utapomwona Pacome Zouzoua, utapomwona Stefan Aziz Ki, utapomwona nani katika ubora wao. Lakini kukosekana kwake yeye itabidi wale wafanye kazi ya ziada mpaka kuwa katika ubora zaidi.
Sasa hivi goalkeeper akiwa na mpira kwa ajili ya goal kick, anao mpira mkononi kwa ajili ya goal kick, anaweka chini ili aupige sasa. Akafanya uzembe wake ule mpira ukaingia kwenye wavu wake. Katika kuupiga ukaingia kwenye wavu wake. Ile nini?
Sitaishagusa.
Kaweka mpira chini, katika kuupiga ukaingia kwenye wavu wake.
Kamba hiyo sikagusa tayari.
Kamba. Mpira anao mkononi sasa. Ana uwezo wa kuurusha. Kaurusha kwa nguvu ukaingia kwenye goli la timu pinzani, ile nini?
Ile mpaka uguse. Yaani mpaka uguse watu.
Moja kwa moja huo hujaguswa.
Yaani mpaka uguswe na mtu mwingine.
Usipoguswa Sio goli.
sio goli.
Kwa maana yake mpaka uguswe. Bana, kwa wale ambao ndo mnajifunza funza mpira, mjujui mpira, mnadonyoa donyoa, mmemsikia jamaa. Ule mpira ule sio goli.
Mpaka uguswe.
Mpaka uguswe. Ni unadhani ni sheria gani inawachanganya sana watu hawaelewi vizuri? Natamani kuelewesha.
Offside.
Offside. Kitu gani kuhusu offside unatamani kuelewesha?
Sio watu tu, hata mwenyewe sielewi sababu offside inachanganya sana, sio sisi mpaka marefa duniani. Mpaka VAR yenyewe inachanganya. Yaani hivi, si unaona VAR ile imeletwa kwa sababu ya offside, pia inachanganyikiwa VAR yenyewe. VAR inachanganyikiwa kwenye offside. Ni tukio ambalo alielezeki. Yaani kila mtu ana sheria yake na anapohukumu. Na ukimsikia anakuwa ana point ya msingi.
Katika wasanii sanii unawaona. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho kabisa.
Tuangalie mpira.
Ya mwisho, ya mwisho. Katika wasanii unawaona, tuingie kwenye mziki. Msanii gani ukiambiwa uchomoe mmoja aichezee timu yako yoyote unayojua wewe kwenye Premier League hapa, labda Simba au Yanga?
Mbosso.
Anaweza kakanyaga. Mbosso.
Mbosso.
Eh bana Mbosso, shout out yako. Eh bana, shukrani sana. Goal 255 tunaendelea. Hatumalizi leo au sio bana?